Hivi inawezekana vipi? Yaani niweke sumu kwenye chai alafu watu mpaka sasa hivi bado wako hai tu. Au hawajanywa ile chai yenye sumu? Ila hapana, lazima tu angekunywa ile chai. Au ile sumu haifanyi kazi nini? Mwenyewe nimetoka huko nimejiandaa na kilio cha mbwa mwitu. Niende pale nijilizelize kama mtoto alokosa maziwa. Alafu naenda pale nakuta tu eti, oh, habari yako shemu, habari yako shemeji. Namuuliza kaka anaendeleaje, anasema kabisa kaka yuko vizuri na kaenda shambani. Wanatafuta nini wale? Ila kama nimewakosa kwa sumu, nitatafuta tu njia nyingine ili niweze kuwapata. Yaani aishi mpaka aishi hapa. Acha inyeshe tuone panapovuja. Yaani chuma chuma tu. Antambui.
Kaka, mbona tumeondoka ghafla vile? Kuna nini?
Ina maana wewe yule binadamu aliyotoka nje kumuona? Fahamu kitu kimoja wende. Kama tumeamua kuianza kazi rasmi, basi haitakiwi jicho lolote la mwanadamu wa kawaida kutuona. Kwa maana akiweza kutuona atakuwa karibu mpango mzima. Na kitu kingine kizuri zaidi, tumeweza kufahamu eneo husika kuwa sufuria lipo pale. Kwa hiyo kuhusu mambo mengine, ondoa wasiwasi kabisa. Tunaweza kuianza kazi hata baadaye, muda bado tunao.
Basi sawa kaka, nimekuelewa. Ila sasa hivi kinachotakiwa ni kuwa karibu sana na ile nyumba mpaka tuweze kuipata ile sufuria na tuondoke nayo.
Hicho kitu ndio ninachokipendeaga, sio kuanza kutoana malawama tena.
Sawa kaka.
Mume wangu, mbona kama uko sawa? Alafu umekaa kimya. Ni nini kinakusumbua?
Ni kweli mke wangu, sipo sawa, na kuna mambo ambayo yananisumbua sana akili yangu, na mpaka sasa sikuweza kupata utatuzi wake, na nashindwa kuelewa mwisho wake si utakuwaje.
Nini hicho kinachokusumbua mume wangu mpaka unashindwa kuniambia mimi mkeo?
Ba, be, bi, bo, bu, ma, me, mi, mo, mu, za, ze, zi, zo, zu.
Halafa.
Cha, che, chi, cho, chu.
Halafa.
Ni wewe sufuria?
Ndiyo Arafa, ni mimi sufuria.
Yaani umekaa kimya, umekuwa msiri. Hivi usiponiambia mimi, nani mwingine utaambia matatizo yako?
Mke wangu, kuna mambo mengine natamani kushirikishe, lakini nashindwa kukwambia kwa sababu ni mtoto wa kike. Alafu nikiangalia upande wa pili, wewe ni faraja yangu kwa upande. Kwa hiyo sihitaji pia huu mzigo unaobeba mimi na wewe ubebe, kwa sababu wewe ndio unatakiwa unifariji muda wote ambapo napokuwa mimi na mawazo na na matatizo, na ndio maana sipendi kukushirikisha, ila na imani nitakuwa sawa tu, usijali mke wangu.
Hakika wewe ni mtoto mzuri sana, pia ni mtoto mwenye nyota nzuri. Pia nilikuwa nahitaji unisaidie, maana mimi ndio msaada wako na wewe ni msaada wangu.
Ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu?
Kuna majini wabaya wanahitaji kunichukua na kunipeleka mahali, na huko wanaponipeleka si pazuri kwangu, nahisi nitateseka.
Hivyo nilikuwa nahitaji unisaidie.
Nitawezaje kukusaidia na mimi mtoto mdogo sina nguvu?
Sijasema ukagombane nao au ukapigane nao, ila nataka unifiche ili wasinione.
Nitawezaje kukuficha wakati vyumba vyetu vyote vimejaa watu? Si watakuona?
Na vipi huko ulipoenda kwa mzee Asmani?
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Sasa hizi
Bwana, salama kabisa.
samani, sijui mzee Asmani nimemkuta.
Ah, kwa sasa mzee Asumani hayupo, na hivi tuzungumzavyo ameelekea kwenye vikao vyake vya kiserikali.
Sawa. Kwa maana nilikuwa na shida naye, pia na mazungumzo naye muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba akirudi, naomba umueleze juu ya ujio wangu.
Ah, basi sawa, haina shida. Akirudi nitamfikishia ujumbe huu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sijasema unifiche nyumbani kwenu Arafa. Arafa, nilikusikia unaongea na mtu, ulikuwa unaongea na nani?
Hapana mama, niko hapa najisomea tu.
Aya, muda umekwenda. Nyanyuka hapo kalale, kesho wahi shule.
Mama!
Nini tena mwanangu?
Nimeota.
Maana umekuwa sasa hivi ni mtu wa kuotaota mara kwa mara. Haya, umeota nini tena safari hii?
Nimeota baba akiwa anamezwa na nyoka.
Mwanangu, ndoto gani hizo jamani? Hivi huyo nyoka hajammeza baba yako kweli? Au umekuwa na michezo mingi inapelekea mpaka unaota ndoto za ajabu?
Ni kweli mama, nimemwona baba akiwa anamezwa na nyoka.
Au hizo movie movie unazoangalia za kutisha? Sasa hivi nataka upunguze kuangalia hizo movie. Yaani sasa hivi sitaki uangalie hizo video video. Kwanza kushakucha, amka ujiandae uende shule.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona sikuelewi mume wangu? Toka nimefika hapa una furaha, yaani kama una msiba hivi au kuja kwangu hujafurahi? Sikuelewi maana toka nimefika hapa yani una furaha kabisa. Au una mwanamke huko nje ndio maana uko busy hutaki kuongea na mimi.
Hivi mwanamke unaongea ongea nini wewe? Basi sikuelewi. Unaongea vitu ambavyo havina hata mantiki yoyote.
Mimi ningetarajia labda kwa muda huu nilotulia hapa ungeniambia, mume wangu vipi, kuna matatizo gani humu ndani, unapitia changamoto gani? Kuna mambo kibao nayoyawaza sasa hivi. Sio kukaa unaongea vitu ambavyo hatavieleweki. Sasa hivi nawaza niwe mtu mwenye hela, niwe tajiri, niwe mtu ambaye mwenye kuheshimika humu mtaani. Mke wangu na wewe nataka unawiri, nataka uishi vizuri, nataka urembeke, kila mtu akikuangalia aone kweli Kuzeza anahudumia. So unakaa kaa unawazawaza tu ujinga ujinga wako ambao hueleweki. Kwa sasa hivi ushaniharibia mudi yangu. Hata ukaa nyumbani naona kero tu. Unaongea vitu ambavyo havina hata msingi maalum.
Mume wangu, yaani mimi naongea na wewe, wewe unaondoka.
Vipi? Toka ulipokuja unasimama tu. Kwa una shida gani? Fanya haraka tumalize kazi ya watu je.
Unajua nini mwanangu? Kuna kitu mzee kinanisumbua vibaya. Yaani kuna kitu kinavuruga akili yangu, kinasababisha mpaka sasa kinaninyima kabisa furaha.
Kuna matatizo gani? Wakati umezaliwa kiume unabidi upambane na changamoto. Shida gani wewe inakusumbua mno?
Ujue leo na siku ya sijui na siku ya ngapi sijakanyaga kule shambani.
Kwa nini?
Kuna kitu vimenitokea kule shambani. Mpaka shamba langu mwenyewe naliogopa, naliona kama kituo cha polisi au kambi ya jeshi. Ujue kuna siku nilienda shambani nikakutana na watu wawili. Ila kwa haraka haraka kusema wale ni watu, kwa nilivyofikiria mimi sio kweli, sio ni watu. Wale watakuwa ni majini.
Wewe unasema ni cha kweli kabisa.
Yaani kwa sababu kipindi naongea nao nilikuwa nawajibizisha, mimi mawazo yangu nikajua wale ni wezi. Sasa naokota ndala nainuka, siwaoni, sijajua walielekea wapi. Ndio maana iko kitu mimi kinaninyima raha mpaka nifanye naogopa, yani shamba langu mwenyewe ile kwenda mimi naogopa vibaya mno.
Ila inawezekana kwa kweli. Maana wanaweza kuwa wametumwa waje kuzumu ile shamba. Umejaribu hata kwenye njia yoyote, hata kwa waganga waganga hivi?
Kwa waganga bwana sijaenda, ila kwa sababu hilo wazo umenigea.
Jibuti. Vipi tena? Vipi?
Hakika siku zote dawa ya mbea ni kufunga mdomo wake, na mimi sikuwa na budi kukata kinywa chake, kwa maana nimeshamwahidi tayari dada yangu kuwa mtu yote atakayejaribu kuingilia kazi yetu, kutoa siri ama kuharibu mipango yetu, lazima nile naye sahani moja, na kamdomo ndo kamemponza. Hivyo basi alichokitafuta amekipata.
Baba anaenda wapi?
Arafa mwanangu, hata kama kusoma uwezi, hata picha kujua kwamba huyu labda mnyama ni ngamia, sokwe au pundamilia au tembo. Mwanangu, saizi naelekea shambani, kwa maana kwa zile mvua zilizonyesha zote kuna majani mengi sana shambani, kwa hiyo nahitaji kwenda kupalilia kidogo.
Naomba kwa siku ya leo usiende huko shamba.
Nisiende shambani mwanangu? Una maana gani kusema hivyo nisiende shambani? Hali ya kuwa unajua kabisa tunaishi hapa nyumbani kwa ajili ya shamba, na wewe unasoma uko shuleni kwa ajili ya shamba. Sasa nisipoenda shambani mwanangu, nafikiri utasoma kweli wewe?
Au sisi tutakula nini hapa nyumbani? Lazima niende shambani nilime, nipate mazao niuze, ili mali na sisi tuishi.
Mimi kwa naomba kwa siku ya leo usiende hata shamba, utaenda hata kesho.
Arafa, kesho tena? Una maana gani kuzungumza maneno yote? Na mbona hutaki mimi niende shambani? Kuna nini?
Leo Jumaa na kesho Jumamosi hatuendi shule, tutaenda hata kesho wote.
Eh? Ina maana kumbe leo ni Ijumaa. Ila ni vizuri sana mwanangu, kwa kuwa umenikumbusha kitu. Nilikuwa sijatambua kama leo ni siku ya Ijumaa. Itanibidi nisiende shambani. Na kwa kuwa umenikumbusha, umesema kesho Jumamosi na tutaenda wote shambani, basi itakuwa vizuri kuongozana mwanangu. Acha basi nirudi nijiandae kwa ajili ya swala la Ijumaa.
Mzee ndo unatoka?
Ndo natoka mke wangu, lakini kwa sasa nimegaili, maana nilikuwa sijatambua kwamba leo ni Ijumaa. Itanibidi nibaki tu nyumbani kwa ajili ya swala ya saa 7.
Haya, ngoja mimi nimpeleke shule. Twende shule.
Hivi kwa nini kila jambo nalolipanga nashindwa kufanikiwa? Na ile chai kweli hawajanywa au sumu tu haifanyi kazi, imeisha muda wake. Alafu mi najua tu zumuni la kaka kuzimiliki zile mali, maana kaka wa kwanza hajaacha mtoto wala kijukuu, anazing'ang'ania yeye tu ili ampe yule mtoto wake wa kike. Sasa angeniachia tu mimi ambaye sina chochote kile, nipo nipo tu. Ila nishajua kama nimemkosa kwa upanga, acha nimpate kwa manati, nimlenge tu kwa mbali, huenda nitafanikiwa. Na niangalie tu upande wa pili, huenda nitafanikisha jambo langu. Maana ile kwanza nimeshindikana, hapa kwa waganga inaruhusiwa tu kwenda bandu bandu tu, ubaya ubaya. Kama kalianzisha la kushoto, mimi nalimaliza la kulia. Kikubwa tu nikalifuatilia ile jambo langu.
Mtoto nini huyu? Mjomba. Shida nini? Kapata na nini huyu?
Tulikuwa kibaroni kwetu kule, tulikuwa tunazungumza vizuri, ila baada ya muda hali yake ikabadilika ghafla, akaanza kukohoa, si shida nini? Kama kumleta nyumbani hapa.
Mjomba, shida nini mjomba? Mjomba.
Basi mimi acha niwache baadaye kidogo.
Asa. Mjomba. Mjomba, kuna shida gani mjomba? Mjomba. Mjomba. Kuna shida gani mjomba?
Halafa. Halafa.
Ye sufuria,
Ndiyo mimi Arafa.
kuna swali nahitaji kukuuliza.
Uliza tu, nitakujibu bila shaka.
Kuna ndoto nimeiota babangu akiwa anamezwa na nyoka. Nahitaji kujua ni ya ukweli.
Kila unachokiota Arafa kina ukweli ndani yake.
Ina maana babangu atakufa?
Hapana, ila wewe ndio mkombozi wake. Kwa kuwa ulichokiota kina ukweli ndani yake, basi wewe ndio utakayeweza kumsaidia baba yako ili asiweze kufa. Na ili uweze kumsaidia baba yako, inabidi uwe karibu na mimi. Kama nilivyokuambia awali, Arafa, nahitaji unisaidie, maana kuna majini wabaya wanahitaji kunichukua.
Ni majini gani ambayo yanakufuatilia?
Kuna majini walikuja kunichukua mahali, na kuna sehemu wanahitaji kunipeleka, na huko wanaponipeleka si pazuri kwa upande wangu, nahisi nitateseka sana. Hivyo nahitaji unisaidie, unifiche ili hao majini wasiweze kuniona.
Nitawezaje kukuficha?
Angalia mbele.
Mume wangu, mume wangu, umerudi sasa hivi afu tena unataka kuondoka?
Kuna jambo la muhimu naenda kulifuatilia. Kwa niache niende mke wangu.
Sasa unaenda wapi?
Kuna sehemu naelekea na nitarudi usiku sana. Kwa hiyo hata chakula usiniwekee maana nitachelewa.
Kwa hiyo iko chakula unaenda kula wapi?
Hivi naota au mimi simemuona mtu anakatiza hapa? Afu mtu mwenyewe anaonekana si wa kawaida. Yaani kwa vile alivyovaa, binadamu gani anaweza kuvaa vile? Sasa amepotelea wapi? Au wenge tu. Takuwa wenge tu.